Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Katika kitabu nilichoandika kinachoitwa Kuishi kwa Ujasiri, nafunza kuhusu mambo mengi mbalimbali, aina tofauti za woga, na moja ya woga huo ni woga wa kufanya makosa. Basi leo nataka nizungumze nanyi kwa dakika chache tu kuhusu kuwa huru kutokana na woga wa kuona utafanya kitu kibaya, kwamba hutasikia sauti ya Mungu vizuri, hutaongozwa na Roho Mtakatifu, kuona utafanya kosa ambalo litaharibu mambo yako yote. Basi unajua nini? Naweza kukuweka huru kabisa kutokana na woga huo sasa hivi kwa kukuambia kwamba utafanya makosa. Hatupaswi kuogopa kukosea, bila shaka tutakosea, lakini habari njema ni kwamba Yesu tayari amefanywa kuwa bila dosari kwa manufaa yetu. Alikuwa dhabihu isiyo na dosari, aliishi maisha yasiyo na kasoro, alitii sheria bila kukosea, na tayari ameshatuambia kwamba fadhili zake ni mpya kila siku. Kwa hivyo habari njema ni kwamba hata ninapofanya makosa, na bila shaka mimi hufanya makosa, sifanyi kila kitu kwa njia sahihi wakati wote. Wakati mwingine huwa najisikitisha mwenyewe, nina uhakika huwa nasikitisha watu wengine pia. Nina uhakika huwa sisikii sauti ya Mungu vizuri kila wakati, wala sifanyi maamuzi sahihi kila wakati. Lakini unajua nini? Kristo hakufa kwa ajili ya watu wasio na makosa. Biblia inasema hakuja kwa ajili ya wale walio sawa na afya nzuri, bali alikuja kwa ajili ya wale walio wagonjwa. Alikuja kwa ajili ya walio na dhiki, kwa ajili ya wale wanaomhitaji. Alijitoa kwa ajili yetu na akalipa gharama kwa niaba yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa bila dosari. Ndiyo, Mungu Mtakatifu anataka tuwe bila dosari. Hatuwezi kuwa bila dosari. Basi ni vipi tunaweza kuwa katika uhusiano na Mungu? Kristo anakuja kama mwombezi wetu. Alilipa gharama ya dhambi zetu. Alilipa gharama ya makosa yetu, na sasa kumpitia yeye na yeye peke yake tunaweza kuwa na uhusiano wa ajabu na wa karibu na Mungu. Unajua, nakumbuka nilipoanza kujifunza kanuni hizi hapo mwanzoni kuhusu jinsi ya kuongozwa na Roho na unajua jinsi ya kuchukua hatua ya imani, na unajua hakuna mtu anataka kufanya makosa. Ukihisi moyoni mwako kwamba unapaswa kutenda jambo au unataka kutenda jambo na unataka kuchukua hatua, lakini hutaki kufanya makosa, hutaki kufanya kitu kibaya. Unajua, wakati mwingine tukifanya uamuzi itatubidi tuachane na kitu kimoja ili tushikilie kitu kingine. Na basi ili tutekeleze kitu hicho ambacho tunapaswa kutekeleza, ni sharti tuachane na kitu kingine ambacho tayari tunakifanya. Na hakuna mtu anataka kufanya makosa katika jambo hilo, kwa sababu watu hufikiri, je, nikiachana na kitu hicho ndicho nacho na hatimaye nijipate sina chochote? Hilo ndilo jambo unalopaswa kufahamu unapopaswa kujitolea ili uweze kuishi maisha ambayo Kristo anataka uishi. Bila shaka sipendekezi uchukue hatua za kipumbavu kutokana na hisia zako, lakini unapoomba na ufanye kila uwezalo kuhakikisha umesikia sauti ya Mungu vizuri na kuongozwa na Roho, basi hatimaye itakubidi ungoje au uchukue hatua. Basi nilipoanza kujifunza jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia hiyo, nakumbuka nilihisi kana kwamba Mungu alikuwa ananiongoza nitende jambo. Bado nakumbuka mahali nilipokuwa ndani ya gari langu, nilikuwa naendesha gari langu kwa barabara kuu ya 44 hapa katika jiji letu la St. Louis, na nilikuwa nasema, oh Mungu, je nisipokusikia vizuri, je nisipokusikia vizuri, je nisipokusikia vizuri? Na nilisikia vizuri sana Roho Mtakatifu akisema, usiponisikia vizuri nitakupata. Na unajua hicho ndicho kitu ninachotaka kuwaambia leo. Ikiwa unatenda mema kiasi unachoweza, basi hutataka kufanya makosa, unataka kufanya kile kilicho sahihi. Hupaswi kuishi kwa hofu kwamba utafanya makosa. Unaweza kuamka kila asubuhi na uamini Mungu atakusaidia kutenda mema kiasi unachoweza, na ujue kwamba mahali ambapo unashindwa, Kristo tayari amelipa gharama kwa niaba yako. Umesamehewa, unapaswa kupokea hiyo kwa imani. Kila siku ni siku mpya, unaweza kuwa na mwanzo mpya. Rehema zake ni mpya kila siku. Namshukuru Mungu kwamba si lazima tutambulishiwe na historia yetu na maisha yetu ya zamani. Una hatma na unapaswa kuishi katika hatima hiyo kwa ujasiri. Unajua, nitaongea nanyi zaidi kuhusu ujasiri leo kuliko uoga. Mungu amekuwa akinionyesha kitu hivi majuzi, na naona bado tunaongea sana juu ya yale watu hawapaswi kufanya na hatuongei vya kutosha kuhusu vile wanavyopaswa kufanya. Na ukweli ni kwamba ikiwa unafanya kile unachopaswa kufanya, basi kile hupaswi kufanya hakina nafasi ya kuweza kuingia katika maisha yako. Wagalatia 5:16 inasema, basi inasema nendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo ikiwa unawaza mawazo yaliyo sahihi, mawazo ambayo hayana nafasi ya kuingia ndani, na ikiwa unatumia kinywa chako kwa kile ambacho Mungu ataka ukitumie kwacho kujenga, kuinua, kusifu, kuwaza mazuri na kuongea mazuri kuhusu mambo fulani, basi hakuna nafasi ya uchafu kutoka katika kinywa hicho. Na naona ndivyo ilivyo kwa uoga na ujasiri. Nitawaambia yamkini mara 500 leo, kuweni wajasiri.
Kuweni wajasiri, kuweni wajasiri, toka nje, uwe mjasiri. Na ukifanya hivyo, hutasumbuliwa na woga kamwe. Si kwamba hutahisi hofu tena, bali utakuwa na azma ya kuwa na ujasiri na kuishi maisha ya ujasiri kama Mungu anavyotaka uishi, kiasi kwamba woga utakuogopa zaidi kushinda vile wewe utakavyouogopa. Na usijaribu kusema, unajua, oh, sio utu wangu. Mungu hakumuuliza Yoshua utu wake ni upi. Alisema, nenda nami nitakuwa nawe. Vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe, na nitakuwezesha kuongoza watu hawa kuingia katika nchi ya ahadi, na kile unachopaswa kufanya ni kufuata sanduku la agano. Hesabu 9, napenda maandiko haya 15. Na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu, uwepo wa Mungu, likaifunika maskani, yani hema ya kukutania. Kila mahali ambapo Waisraeli walisafiri jangwani, walibeba hema hiyo ambapo ilikuwa ni hema ya kukutania, ambapo walifanya maombi na kukutana na Mungu. Na napenda hiyo kwamba unajua hawakujaribu kwenda popote bila kwenda pamoja na Mungu. Oh, ingekuwa bora zaidi kwetu kama tungekuwa na mtazamo huo leo. Basi kulikuwa na wingu juu ya hema hiyo, na lilikuwa ni wingu la uwepo wa Mungu. Wakati wa jioni likawaka juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote, lile wingu lililifunika kwa mfano wa moto usiku. Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Nitawasomea vifungu kadhaa kama hivi, lakini cha muhimu ni kwamba wingu liliposonga, walisonga. Wingu liliposimama, nao walisimama. Na wakati mwingine wingu hilo lilisonga katikati ya usiku, na ilibidi waamke na wasafiri katikati ya usiku. Na wakati mwingine walitaka kusafiri kwa sababu hawakupenda mahali walipokuwa, lakini wingu lilisimama. Na kama wingu lilisimama, iliwabidi wapige kambi. Hupasi kuondoka mahali eti kwa sababu hupapendi. Hupasi kuondoka katika uhusiano eti kwa sababu unatatizika na hupendi uhusiano huo. Ikiwa wingu limesimama, nawe salia hapo. Sasa najua nimewakera baadhi yenu asubuhi ya leo kwa sababu mlikuwa na mipango ya kuondoka katika hali fulani ambazo zimewachosha na hamwezi kuzivumilia tena. Naondoka hapa, nimeamua. Na sasa mtagundua kwamba huenda wingu halitasonga na itawabidi msalie hapo na muwe na furaha mkiwa hapo. Unajua, wakati mwingine Mungu atakuweka katika hali fulani mbaya ili ujifunze kutenda mema katika hali hiyo. Kuna mtu amenisikia hapa leo? Wingu likisonga, nawe songa. Wingu likisimama, nawe simama. Najua tungependa kuweka sanduku hilo la agano kwenye mkokoteni mwingine na tulisukume sisi wenyewe, sio? Bwana, nafikiri nitasimama hapa. Hapa ndipo ningependa kusalia kwa miaka 5 ijayo. Mstari wa 17, tutaanza hapo tena. Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao, tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya hema ya kukutania tangu jioni hata asubuhi. Jamani, unaandaa vitu vyako na ghafla ni wakati wa kusafiri tena. Kila lilipoinuliwa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walisafiri. Hebu fikiria jinsi hali hiyo ilivyokuwa kwao.
Sidhani kufungasha hema hizo walimoishi pamoja na vyombo vyao vyote ilikuwa kazi rahisi. Hebu fikiria kusafiri jangwani pamoja na ngamia wako au chochote ulicho nacho, hema na vitu vyako vyote. Kisha bila hata wewe kukubali, bila hata kuzingatia fikira zako au hisia zako, Mungu anakuja na anasema, haya, twende. Mungu, nilikuwa ndo nimeanza kupiga kambi hapa. Hapana, twende. Kisha inakubidi usimame tena, unasafiri, kisha unasimama tena. Unajua, hivi karibuni nimekuwa nikifikiria sana kuhusu safari yangu na Dave, si katika maisha tu, bali hasa katika huduma. Natumai mnaelewa hisia za moyo wangu asubuhi ya leo ninapoelezea kwamba sijui nimefika vipi hapa nilipo, ila mara moja moja, kwa sababu ni sharti nawe ufanye hivyo unapojaribu kumfuata Mungu. Na unajua nini? Ukifanya uamuzi wa kukataa watu wengine wafanye maamuzi kwa niaba yako na uchukue hatua, utagundua hatima ambayo Mungu amepangia maisha yako. Utagundua kile ambacho kitakuridhisha na kile ambacho unapaswa kutekeleza na kile ambacho unapaswa kuwa. Lakini ni sharti uwe na ujasiri. Ni sharti uwe na ujasiri wa kutosha kuchukua hatua na ugundue mambo hayo. Safari yetu na Mungu ni kitu cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu. Na nakwambia leo uchague ujasiri. Tukienda kwenye Yoshua kwanza, tutaona kwamba Mungu alipomtuma Yoshua kuchukua nafasi ya Musa ili aongoze Waisraeli kuvuka jangwa na kuingia nchi ya ahadi, alisema kuna kitu kimoja tu unachopaswa kufanya. Usiogope, bali uwe hodari. Mungu hawezi kufanya kazi kupitia woga, anafanya kazi kupitia imani. Woga humfungulia adui mlango wa kufanya kazi maishani mwako, na imani humfungulia Mungu mlango wa kufanya kazi maishani mwako. Woga hutoka katika mwili wako, hutoka kwa hali zako za maisha, hutoka kwa fikira zako na hisia zako, lakini imani hutoka moyoni mwako. Na nilijifunza zamani sana kwamba wakati mwingine ninapohisi kana kwamba nashambuliwa kila upande, napaswa kwenda mahali na niwe kimya, kisha niseme, nini kiko moyoni mwangu? Nini kiko moyoni mwangu? Na ni sharti ufuate moyo wako. Na ni sharti ulinde moyo wako na pia uweke moyo wako huru. Na ikiwa hufuati mwongozo wa Mungu kwa maisha yako, basi moyo wako hautakuwa huru, utakuwa na uzito. Wakati mwingine hata sikujua kwa nini nilipaswa kufanya jambo fulani au kutofanya jambo fulani, lakini mimi na Dave tulifanya uamuzi mapema sana katika huduma kwamba tutajaribu sana kumfuata Mungu na hatutafuata watu. Na naamini kwamba hiyo ndio mojawapo ya sababu kwa nini tuko mahali tulipo leo, kwa sababu watu wenye nia nzuri wanaokupenda bado wanaweza kukupotosha. Unajua, hivyo ndivyo tulivyo kama wanadamu. Kwanza kabisa, ikiwa unashirikiana na watu wengine na ufanye uamuzi ambao utaathiri kitu fulani maishani mwao, wataona hupaswi kufanya jambo hilo. Kwa hivyo ni sharti tujifunze kumfuata Mungu sisi wenyewe. Unajua, Yeremia aliogopa Mungu alipomuita. Na napenda jinsi inavyosema katika Yeremia 1:17, inasema usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Kimsingi Mungu alikuwa anasema, wacha kuangalia wanadamu ukingoja wakupe idhini yao, fuata wingu. Namshukuru Mungu kwamba tunaweza kuishi kwa ujasiri. Unajua, tumia kinywa chako kwa dhati ukisema vitu vitakavyokusaidia kutimiza hatima yako. Wacha kuzungumza sana kuhusu jinsi unavyohisi. Zaburi 3:6. Nitaweka vifungu kadhaa hapa juu na nataka niwaonyeshe kitu. Tunazungumza kuhusu kufanya maamuzi mema. Ili uweze kufanya hivyo, ni sharti utumie nia yako, na wakati mwingine unapohisi unashambuliwa kila upande, huo ndio wakati unapopaswa kusema naweza, naweza. Sita yaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bila shaka Daudi alikuwa na woga aliposema hivyo. Wangapi kati yenu wanaamini alikuwa na woga aliposema sitaogopa? Eti kwa sababu unahisi woga haimaanishi ni lazima uonyeshe woga. Unaweza kutenda hata ukiwa na woga. Inayofuata, Zaburi 27:3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Nina ujumbe mkamilifu kuhusu tofauti kati ya kujiamini na kuhisi kujiamini. Kusema ukweli, wakati mwingine nikija hapa mbele huwa nimeamka vibaya kwa sababu nisizojua. Sijui, pengine homoni yangu moja ilibaki kitandani au kitu kama hicho, sijui ni nini, lakini unajua huwa sijihisi kujiamini au sihisi nina upako wa kutosha. Lakini ni kitu cha kufurahisha sana kujua kwamba si lazima uishi kulingana na hisia zako. Wacha hisia zako zifanye kile unachotaka zifanye, lakini wewe ishi kulingana na maamuzi yako. Nitajiamini. Huenda sihisi kujiamini, lakini nitajiamini, na nina uhakika nikichukua hatua, Roho Mtakatifu atanitia nguvu. Natumai kuna mtu anahitaji funzo hili leo na litaleta mabadiliko maishani mwako. Zaburi 118:6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Isaya 12:2. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini. Sina hisi, bali nitatumaini, wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, na amekuwa wokovu wangu. Sasa unajua Biblia imejaa watu ambao waliondoka kwenye mashua na wale waliosalia ndani. Na kati ya wafuasi wote wa Yesu, Petro peke yake ndiye aliondoka kutoka kwenye mashua. Alifanikiwa kwa muda mfupi tu, alijipata anazama, lakini Mungu aliona kitu alichopenda ndani ya roho yake. Na naamini hata ukichukua hatua na ujaribu kutekeleza kitu ambacho naamini kimetoka kwa Mungu na ukose kufaulu kikamilifu, Mungu anapenda roho hiyo ya ushujaa na ujasiri ambayo inasema nitachukua hatua na nijaribu, sitaishi kwa woga. Basi hatimaye Mungu alimtumia Petro kwa njia kubwa, hata ingawa Petro alikuwa na matatizo mengi sana katika utu wake, ikiwa ni pamoja na tabia kuzungumza ovyo ovyo ambayo ilimtia mashakani mara kwa mara. Daudi katika jeshi lote la Israeli hakuna mtu aliyeweza kukabiliana na Goliathi. Na hatuna muda wa kusoma kile Daudi alisema, afadhali tungekuwa na muda, unaweza kujisomea kivyako. Samueli wa kwanza 17:32 hadi 50. Nawaambia, hotuba aliyotoa Daudi kwa jitu huyo ilikuwa nzuri ajabu. Alisema, siku hii ya leo nitakuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani mzoga wako. Unafikiri wewe nani kuja mbele ya Bwana Mungu mweza yote? Wewe unanijia mimi na upanga na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Na wakati mwingine unapaswa kuingia chumbani na utamke mambo kama hayo. Shetani, sijui unafikiri wewe ni nani, lakini Mungu anaishi ndani yangu na hutanizuia wala hutanishinda. Sitaogopa wala sitakata tamaa. Nami pia sina budi kufanya hivyo, na kutakuwa na wakati ambapo wewe pia itakubidi ufanye hivyo, si useme, ah, ni vigumu sana. Ni vigumu sana na najaribu kumfuata Mungu lakini kila mtu ananipinga na pengine haikuwa sauti ya Mungu. Nitarudi tu ndani ya mashua. Oh, natamani kukukamata nikutikise mpaka upuzi huo ukutoke. Nataka tu kukukamata na niseme Iii! Esther alikuwa mwanamke mjasiri na alikomboa taifa nzima. Taifa nzima. Mwanamke mmoja alikomboa taifa nzima. Kwa sababu alikuwa tayari kuchukua hatua ya kuingia katika jambo kidogo halikuwa la kawaida na halikuwa katika mipango yake. Lakini nafikiri watu watatu nawapenda sana katika Biblia ni Shadraki, Meshaki na Abednego. Jamani, nawapenda watu hawa na tutawazungumzia kwa dakika moja tu. Danieli 3:14. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Hiyo ni kusema walikuwa wamekataa kuusujudia mfumo uliokuwepo. Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti kuanguka na kuisujudia sanamu, niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Hiyo ni kusema, hebu sikilizeni hii. Watu hawa walikuwa tayari wamefanya uamuzi kabisa kwamba watamfuata Mungu. Tayari walikuwa wameshaamua kwamba hata wakiteseka vipi, hata ikiwagharimu nini, watamfuata Mungu. Na walisema, unajua huo ni upuzi, hata tutakujibu. Mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Na hawakumaanisha kwamba hakika ataokoa, bali walimaanisha ikiwa Mungu anataka kufanya hivyo, kama hilo ndilo bora zaidi, naye atatuokoa na mkono wake, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego, na kuambia walianza kupewa macho mabaya. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Oh, kuna jumbe nyingi hapa. Eti kwa sababu umefanya maamuzi kadhaa yaliyo mema, haimaanishi mashambulizi yatapotea. Wakati mwingine tanuru huongezwa moto zaidi, na unasema mambo hayaniendei vizuri, nimefanya kile kilicho sahihi, lakini angalia mahali nilipo. Ah, haleluya, naweza kuimba. Mstari wa 20, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako ule wa moto ukaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Sasa sikiliza, napenda hii mstari wa 23. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Na napenda sehemu hii, mstari wa 25. Tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa. Walitupwa huko wakiwa wamefungwa na walitoka wakiwa wamefunguliwa. Naamini usiamini, wakati mwingine Mungu hutuacha tuingie ndani ya tanuru kidogo kwa sababu tumefungwa na mambo tusiyoyajua, na ni katika tanuru hiyo ndio anatuweka huru kutokana na mambo ya upuzi ambayo tulifikiri ni muhimu sana, lakini tukagundua kwamba hayana umuhimu wowote. Na naweza kusema mengi na mengi na mengi, lakini cha muhimu ni kwamba hadithi hii inakwisha hivi. Tanuru ilipofunguliwa, Shadraka, Meshaki na Abednego walitoka nje na hata nywele zao hazikuwa zimeungua wala hawakunuka moshi. Sikiliza, utaibuka mshindi. Na wakati majaribu yako yatakwisha, hata hutanuka moshi.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.